Dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Leo nahitaji nikuoneshe jinsi ya kuangalia matokeo ya darasa la nne yakitoka. Hizi ni procedure kwa mzazi ambaye hajui namna ya kutazama matokeo ya mtoto wake. Na kitu cha kwanza unachotoka kufanya, utakuwa na simu yako ya mkononi, utawasha data, lakini utaingia katika search engine jamii ya Google Chrome, mara nyingi ndio na recommend. Kwa hiyo utaklik hii kwenye simu yako watu wa Android, hii Google Chrome. Ukisha click hii Google Chrome, wewe utakachokifanya ukifika hapa uta search hapa, utatafuta neno, utaandika neno NECTA namna hii. Usikosee spelling, andika neno NECTA afu search namna hii. Ukisha search namna hii itafunguka kurasa, na wewe utakachokifanya utabonyeza ili neno lenyewe NECTA la blue hapa, kwa hiyo utaliklik na litafunguka namna hiyo. Na ikishafunguka namna hiyo, wewe utakachokifanya katika huu ndo ukurasa wa baraza la mitihani, na nafikiri unaweza ukaona hapa chini matokeo yalishatoka ya mtihani wa darasa la saba. Kwa hiyo utakachokifanya utabonyeza hii mistari mitatu hapa upande wa kushoto. Kwa hiyo ukiklik hii utaona inakuletea hizi feature. Wewe utakuja kwenye hii results, utakliki hapa kwenye results huu mshale, na ukikliki kwenye hiyo results hapo kwenye huo mshale utakuja kubonyeza kwenye SFNA hii ya kwanza kabisa. Kwa hiyo utaiklik hii ya kwanza, na ukiklik hii ya kwanza nafikiri utaona inafungua linki mbalimbali za 2000 na kwa sababu matokeo ya mwaka huu bado hayajatoka, kwa hiyo inafungua mpaka 23. Tunaashumu kwamba haya ni matokeo sasa 2024. Ili uweze kuona mwanao utafanyaje? Utaklik hiyo linki ambayo ni hii result. Ukisha click itafungua. Kinachofunguka hapa ni mikoa yote ya Tanzania nzima. Kwa hiyo utachokifanya utatafuta mkoa ambao mtoto wako amefanyia mtihani. Tuchukulie labda mtoto wako amefanyia mtihani mkoa labda wa Dar es Salaam. Sawa? Sasa Dar es Salaam ina halmashauri mbalimbali za mkoa. Kuna halmashauri ya Kinondoni, ya Kigamboni, Ubungo, Dar es Salaam yenyewe na Temeke. Tuchukulie labda mtoto wako yupo halmashauri ya Kinondoni. Kwa hiyo utakliki halmashauri ya Kinondoni. Katika halmashauri ya Kinondoni kuna shule nyingi za darasa la nne. Sasa unaweza ukaitafuta hapa au ili kwa urahisi utabonyeza mistari mitatu hapa juu, na ukisha click mistari mitatu kwenye simu yako utakuja kwenye sehemu huku pameandikwa find in page ili uweze kuona shule yako haraka. Ukiklik hii find in page italeta hapo, utatafuta jina la shule yako. Sasa kwa mfano Mikocheni, unapokuwa unaandika ndio shule inajileta hivyo hivyo. Ziko za aina mbili, kuna Mikocheni Islamic, unabonyeza hapa namba 2 inaleta Mikocheni Primary. Kwa hiyo labda chukulie ni Mikocheni Primary, kwa hiyo una click namna hii, na haya ndio matokeo ya mtoto wako, au ndio namna ya kuyaona matokeo ya mtoto wako katika shule hiyo husika. Na hii itakuwa applied kwa mikoa yote na kwa shule zote Tanzania nzima. Kama utakuwa na swali juu ya kuangalia matokeo ya darasa la 4 kwa mtoto wako, naomba uniandikie kwenye comment. Hii hapa sasa, hiyo orodha ndio utatafuta jina la mtoto wako hapo na utakuwa umeliona. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.